Bila shaka haujambo popote pale ambapo unaifuatilia Plus TV. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana katika ChillnaSky, show ambayo inakukutanisha na mastaa unaopenda, mastaa unaokubali. So leo tunakwenda kumfahamu vizuri mmoja kati ya waigizaji ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wanapendwa sana hapa nchini katika series, katika filamu, katika tasnia ya uigizaji. Jina lake ni Isarito Mwakalindile. Anawika zaidi kwa sasa katika tamthilia ya Jua Kali ambayo inaonekana kupitia DSTV. Iitwayo Jua Kali, mle ndani akiigiza kama Luka, na ana uhusiano na Maria ambaye kwa uhalisia ni Mimi Mars. So character yake hii imetokea kupendwa sana, japo kupendwa kwake ni kwa sababu anavyo perform, lakini wengine wanaichukia kwa jinsi ambavyo alivyobwege, anavyopelekeshwa na huyu Maria. So utafahamu mengi zaidi katika hiyo. Pia kuna movie yake inakuja very soon inaitwa Peponi. Kuongea na director ama producer wa filamu hiyo ambaye pia ni mwigizaji katika filamu hiyo, Ernest Napoleon. So na yenyewe vile vile anatarajiwa kushine mle ndani. Kuna mengi zaidi ya kuzungumza, karibu sana. Ernest, Isarito, karibu sana mzee.
Ah, asante.
Mambo vipi?
Poa.
TMT hii, toka TMT mpaka sasa hivi umefika hapa, na nimekuwa nikipitia page yako ya Instagram kuona reaction kutoka kwa mashabiki.
Yeah. Yeah.
Kazi zako zinapendwa sana, lakini uhusika ambao sasa hivi umetokea kupendwa ni katika Jua Kali kama Luka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati unapewa uhusika kwanza, ukaambiwa kwamba Luka atakuwa ni mtu aina hii, make kwa namna ulivyo unaonekana kuigiza kwenye ubabe ubabe zaidi, lakini pale umeigiza kama mtu ambaye ni mdogo, mpole, mpenzi wako ndo hivyo, ana mtu mwingine na vitu kama hivyo. Uliichukuliaje ile character?
Character kwangu ilikuwa ni changamoto kidogo. Yeah, na changamoto inakuja vipi? Sio kwamba ilikuwa ngumu, ila changamoto, unajua kwenye uigizaji tuna ile, unajua mimi navaa character za watu tofauti tofauti.
Yeah.
Mfano naweza nikamcheza Sky, kesho nikamcheza Juma. Sasa Sky na Juma ni watu tofauti. So character ya Jua Kali ilikuja tayari hapa katikati imefuliza kufanya kazi nikiwa kama mtu mbaya, mbabe, jambazi nini.
Yeah.
Sasa kutoa hiyo, kuifresh hiyo, kumuingiza Luka ilikuwa changamoto kidogo. Unajua Luka ni jamaa fulani weak, bwege, yani yupo yupo tu, unajua kama bipolar yani, unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa kuivaa hiyo hali, kuitoa hiyo hali ya ukatili kumvaa Luka kwa kidogo kulikuwa na changamoto, lakini director Lamata nilikuwa naye pale, ndo ale uzuri ndo aliandika, unajua inasaidia sana ukiwa unafanya kazi afu mwandishi yupo.
Oh yeah.
Kwa sababu yeye ndo anakuwa anakuendelea kukumbusha character ambavyo yeye alikuwa anamfikiria kichwani kwake. Kwa hiyo ilinisaidia mimi kwenda kuweza kumuelewa Luka zaidi na kuweza kumvaa.
Okay.
Yeah.
Kwenye karakta hii unalia sana, unalizwa mno. Scenes tofauti tofauti umelia. Kuna ile ambayo uliachwa kwa nataka kumvisha pete ukaachwa. Kuna ile kumnasali pale kaja Freddy anaitwa mle Kraka, kaja akakuacha mtoto pale, kaenda akamkumbatia, unaona ukalia.
Frank.
Unapataje hizo hisia za kulia?
Ni kazi yangu. Mfano wewe hapo simuona unaniuliza maswali. Unayapataje haraka haraka?
Oh.
Ukimleta mtu mwingine ukamweka hapo atajing'ata maswali ya kuniuliza.
Okay. Yeah, sure.
So ikishakuwa ni kitu ambacho ni maisha yako na una passion nacho, inakuja from nowhere, kwa sababu ukishajiweka tu mindset kwamba hapa natakiwa nilie, yule ni mpenzi wangu, 1 2 3, it's flow.
Okay.
Yeah.
Kwa yule ambaye hajaiona Jua Kali, status ikoje sasa hivi? Umeshamuoa Maria?
Bado.
Bado anazingua?
Sasa hiyo ndo kugumu zaidi. Kwa sababu ameshaanza kuwa na mapenzi zaidi kwa Funi.
Okay.
Unajua Maria analukaluka sana, lakini moyo wake upo kwa Luka. Sasa safari hii moyo kwa Luka umeondoka kabisa. Sasa siku unaelewa hapo, ilikuwa tofauti na mwanzoni alikuwa na vibwana bwana, lakini akitoa na Luka anapoa.
Okay.
Lakini sasa hivi anaweza akamjibu Luka jeuri vyovyote anavyotaka.
Okay.
Kwa Luka sasa hivi maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Yeah.
Kwa hiyo Maria ni dem kicheche. Hajatulia.
Yeah, kicheche fulani ambaye amevaa mwamvuli wa ulokole.
Oh.
Unajua yani ule Uswahilini watu wangechukulia kawaida. Sasa inakuwa big deal sana kwake kwa sababu anaonekana ni mlokole afu kicheche, yani amejificha kwenye huu mwamvuli.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na mashabiki, achilia mbali comments, najua kuna wengine mpaka wanakufuata DM. Wanaoumia zaidi na wanaumizwa zaidi na Luka ni wanawake ama wanaume?
Wanaume wananichukia.
Okay.
Wanawake ndo wanaumizwa. Japokuwa kuna wanawake wengine hawanipendi pia.
Okay.
Lakini asilimia kubwa ambao hawanipendi ni wanaume. Ila unajua wanawake, yani wana feel sorry, sijui nini, oh, sijui unajua zile. Lakini kuna mwanamke mwingine ukikutana naye maneno anayokuambia, unasema okay, hata comment nyingine ukikutana naye ukuta barua. Yaani unamwambia sasa mtu leo anasema ni movie. Yaani mtu kuandikia barua, fanya hivi, yani mtu yule mkazie sijui. Sasa unasoma, unajikuta unacheka. Ukutana na mtu muda mwingine labda upo sehemu, ukuta anavyokuambia, yani mtu anakuelimisha. Mtu anakupa darasa, unajua mwanamke unatakiwa uende naye hivi, uende naye hivi. Sasa unajikuta tu ucheke tu, unajua.
Yaani kama wao wanachukulia kama maisha halisi yani.
Jua Kali imewateka watu, yani watu wamejiona, it's like Jua Kali sio mchezo. Ni kama kitu ambacho tupo nacho kwenye maisha.
Ah.
Unajua, yani unajua kitu kikubwa kwa sisi watazamaji, ili uonekane umefaulu ni kumfanya mtazamaji ajione yeye ndo Luka, mwingine ajione yeye ndo Maria, yeye ajione ndo Frenki.
Yeah.
Lakini ukiona unaigiza afu mtu ajioni kwa wewe kwenye hiyo kazi yako, ujue bado hujafaulu. Kwa hiyo Jua Kali imewafanya watu wajione na wenyewe wapo ndani ya Jua Kali.
Yeah.
Yaani kwa mtu anajua, yaani mtu ana comment, maisha anayofanya Maria mimi nimeyapitia.
Ah.
Maisha anayoishi Luka mimi nimeyafanya.
Yeah.
Unaona, kwa mtu unamwona anajiona.
Okay.
So
I think pia nilifanya mahojiano na Lea
yeah.
Lamata, akaniambia kwamba anafanya research sana kuangalia maisha halisi yakoje ili kuweza kuyaweka katika tamthilia zake.
Ndio.
Na nakumbuka kuna video aliiweka akiwa na character, huyu ni nani huyu ambaye aliwahi kuwa na uhusiano na P-Funk mle kwenye filamu?
Yule dada
Nani?
Frank Mwa alikuwa na
Alizaa na Majani nadhani. Anaitwa nani? Esco anaitwa nani ule mmoja?
Ruby, Godiva.
Godliver. Mle anaitwa Ana.
Ana.
Walienda mpaka hospitali ya Mirembe kutaka tu kuangalia vichaa wale wenye matatizo ya akili wana react vipi na vitu kama hivyo, wakaongea na daktari. I think inasaidia sana, inamsaidia yeye kama mwandishi lakini kama director kucheza vitu vyenye uhalisia. Nataka nijue kutoka kwako, kufanya kazi naye ni mtu aina gani? Yani professionalism yake ikoje?
Kama ulivyosema, anapenda kila kitu kiwe in detail. Yaani hapendi kufanya kitu cha kubahatisha.
Okay.
Unajua kuna mwingine ana direct lakini anafanya kitu cha kufikirisha. Au mwingine ana direct kidarasani zaidi. Sio, unaelewa nikisema kidarasani zaidi? Yaani kwa sababu tu nimetoka tu kusoma basi director anatakiwa afanye 1 2 3, lakini yeye ni mtu ambaye anafanya kidarasani alafu pia anafanya kinjanja.
Nadharia. Yeah. Okay.
Yaani yule anapigia njaa. Mtu, unaelewa mtu anayepigia njaa? Yaani maana yake kila kitu anataka kufanya. Ndio kama hivyo mtu anapoteza muda wake kwenda kuangalia vichaa anakuaje. Mtu anapoteza muda wake, yani mfano na Luka anakwambia kuna watu wana maisha kama haya. Labda kuna mtu anaijua historia ya watu wenye maisha kama Luka, anamuita, anamuuliza, wewe akikasirika huwa anafanyaje?
Ah.
Analia sana, anafanya nini? Okay. Kwa hiyo anaendelea kuongezea. Kwa anafanya sana research. Kwa hiyo ni director pia na ni mwandishi ambaye anapiga miguu yote miwili tukisema kwenye mpira.
Oh yeah.
Yaani yupo kama msomi pia sio kama msomi, yani anafanya yeye kima, yeah.
Oh. Mimi Mars ni mwanamuziki na tumemfahamu sisi zaidi kuanzia huko kwenye muziki.
Yeah.
Na sasa hivi karakta yake, uigizaji wake unaona ni kupitia wewe mmetengeneza couple fulani hivi ambayo inapendwa. Yeye unamuonaje kwenye screen Mimi Mars?
She's good. Yeah, she's a good actress. Yeah, hapo anapenda anachokifanya. Unajua chochote kile ambacho unakifanya lazima ukipende kwanza.
Yeah.
Pia ni kitu ambacho anapenda sana kujifunza kila leo. Yaani ukiigiza kitu labda yeye hajawahi fanya, anakuuliza unawezaje kufanya 1 2 3 4. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anataka kujua, kujifunza. Yaani mtu ambaye kila siku anataka kujifunza kila siku. So ndicho ambacho mimi nampendea.
Okay.
Kwa hata kuna sehemu ukiwa unafanya naye rehearsal kabla mjaingia kushuti, labda hajaelewa anakuuliza, hapa Luka, hapa nifanyaje au inakuwaje? Sometimes unajua tunafanya rehearsal kabla ya kuingia kushuti.
Oh yeah.
Sasa sisi wenyewe pia huwa tunaulizanaga, tunajengana hata kabla director akija. Hii director akija baadaye ajazie tu.
Okay.
Oh, she's good
Na una enjoy kufanya naye.
sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Wakati huo Jua Kali ikiendelea DSTV, lakini vile vile Kupitia TVE. Kuna Mimi ambayo iliwahi kuruka lakini sasa hivi kama inarudiwa.
Yeah.
Na mle ndani of course ni Lulu ndio main character.
Yeah.
Na wewe mle nani?
Supporting character.
Na uhusiano na Lulu.
Yeah.
Kama wewe ni nani na yeye ni nani mle?
Mule
Majina.
mimi ni Niki, yeye mule anacheza kama Naomi.
Aha. Okay.
Yeah.
Mle lakini wewe unaonekana mjeuri sana mle.
Mimi mule ni muuni, gangster, yeah.
Okay.
Ni jamaa, maisha ya jamaa fulani ambaye anauza sana madawa ya kulevya, yani afanye, yani kila kitu kwake ni kinyume cha sheria. Ni karakta ya mtu ambaye unajua akulelewa katika mazingira mazuri tangia kuzaliwa kwake.
Okay.
Akulelewa na wazazi wa kawaida. Aliokotwa tu, alikuwa mtoto wa mtaani, na bahati mbaya aliyemuokota ni mtu mbaya, anafanya mambo ya kiovu.
Okay.
Kwa hiyo Niki amekulia katika mambo ya kiovu. Kwa akili yake muda wote nawaza uovu. Yaani hajui kufanya mambo mazuri.
Oh yeah.
Sema tu kidogo mapenzi yalijaribu kumrudisha awe mtu mzuri, lakini walivyokuja kumsaliti ndo kabisa. Kwa hiyo mule ana mapenzi na Lulu, lakini sio kivile.
Okay.
Yeye anaamini wanawake wote tu ni unajua kupita tu. Yeah.
Okay.
Kwa kule kidogo nipo tofauti na huko.
Kuna Nkwabi mle ambaye pia yupo kwenye Jua Kali.
Ndio.
Huyu jamaa amepambana naye sana.
Sana, sana.
Kwenye Jua Kali hammeet kwenye nani maisha mle.
Wala tuingiliane hata yupo kijijini huko.
Kabisa. Sasa. Lakini kufanya kazi na huyu jamaa vipi?
Najua ukiangalia jamaa tunaendana baadhi ya vitu vingi. Yaani hata ukaa naye tukiwa tunaongea, unajua mtu ambaye mnaongea afu mnaelewana ndoto. Yeah, kwa ni jamaa yangu ambaye namuelewa sana.
Okay.
Hata ukiangalia ka trailer mpya ya kazi yangu niwachie inaitwa Obambo, it's a horror movie. Yupo mule. Kwa hiyo ni jamaa ambaye tunaenda pamoja, tunaendelea kuishi kwenye ndoto zetu.
Okay. Lulu kwenye Mimi ni mara ya pili kufanya naye kwenye project, ndio?
Yeah.
Lulu anakukubali sana inaonekana.
Yeah.
Kufanya kazi naye vipi?
Yeah, ni vizuri kwa sababu Lulu mimi alishanitangulia kwenye Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi nikiwa naye nafanya kazi anichukulii kama yeye alitangulia, mimi bado.
Oh.
Yeye anachukulia ni kama mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo tukiingia kufanya kazi tunafanya kazi. Yeah, yani unajua kuna baadhi ya watu kufanya nao kazi kwa sababu wenyewe wameshakutangulia, wana zile yani, unaelewa Sasa na usipokuwa, ndio maana ukija ukaangalia kuna wasanii chipukizi wana uwezo mzuri, lakini ukija ukamwona anafanya kazi na star huoni uwezo wake.
Oh yeah. Anafunikwa.
Yeah. Sasa anafunikwa na vingi, sio performance tu, pia hata nyuma ya kamera.
Confidence fulani hivi inaondolewa kwa sababu anajiona mdogo.
Unafuata mtu anamwambia tufanye rehearsal, anakuambia no, tutakutana pale pale.
Ah.
Hamnaga hiyo baba.
Oh yeah.
Hamna hiyo. Tutakutana pale ndo nini? Tutakiwa tuzoeane, tuelewane. Kwa sababu kama wewe ni jina lako labda Juma, ndo you are famous Juma, kwenye kazi pale unaitwa Jacob.
Yeah.
Wewe sio Juma tena pale.
Jacob by the way yule pale. Kwa hiyo character nyingine, character tofauti kabisa, una ule ustaa uvue ule.
Sorry brother.
Sasa wengine hawataki kuvua.
Wataki. Na ndio maana hapa mimi ninavyoongelea siwezi kusema mimi Luka.
Ah. Yeah.
Hapa mimi ni Isarito sasa.
Kabisa.
Yeah, kwa tunavyomuongelea mtu anayecheza Jua Kali tunamuongelea Luka kwa sababu yeye ni maisha ya mtu mwingine. Tunavyomuongelea huyu Nick kwenye Mimi ni maisha ya mtu mwingine. Sasa kuna baadhi ya wasanii huwa hawaelewi.
Okay. Aha.
Yaani anahisi akiwa pale bado ana ile jina lake ambalo huko nje wanamjua. Sasa unakuta wasanii wengine chipukizi wanakuwa na ile hofu, yaani mtu ashaanza kukataa mapema.
Yeah.
Kwa hata akiwa ana perform naye, ana perform naye kiuoga, unajua Kwa unakuta mtu anacheza chini ya performance, yule star always anaonekana yupo juu.
Yeah.
So kuna baadhi ya star ambao kukutana nao ndo kama hivyo Lulu, akina Mimazi, unafanya nao vizuri, wanakupa ushirikiano. Ukimwambia tufanye rehearsal au sometimes mwenyewe anakuita. Si yetu tunakaribia, njoo tufanye rehearsal. Kwa hiyo unajikuta hata ukiwa pale unaua. Kila mmoja anastiki kwenye nafasi yake.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. So nimetoka kuangalia short film yako Bantu. Nimependa sana na mwelekeo wake ni mzuri. Of course imeishia patamu. Umefanya mashambulizi yako pale, umemuua mlinzi wa Queen Sheba, then kumbe hakufa. Akawa ameamka anataka kuchoma, ikaishia hapo. Lakini yule mzee ni nani kwenye filamu ambaye ulimuua kwa kumvunja shingo ukamtupia majini?
Ni kibaraka wa mzazi wake na Queen.
Wa Queen.
Unajua kwa mfalme anakuwa na mtoto, alafu kunakuwa na vibaraka wake.
Okay.
Sasa kwa mimi nilivyo destroy ufalme wa Queen, alibakia Queen mlinzi wake na huyo kibaraka wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kibaraka tu.
Okay.
Kwenye ufalme ambao alikuwepo huyo Malkia Sheba.
Moja kati ya sini ambayo ilinishtua ni hiyo mzee ulipomvunja shingo kumuua akamtupia majini. Akawa anaelea pale. Ile ilimfanyaje ile?
Yule mzee hata si haitushangaza kwa sababu kabla ya kushoot tumuuliza mzee, unajua kuogelea? Akasema sijawahi na sipendi maji na ninaogopa. Lakini kwa kuwa uigizaji ni kazi yangu nitafanya. Kwa pale kina kilikuwa kifupi tu, nikamwambia shot tutaiiba.
Oh.
Yaani tukishakutupa kwenye maji haitokaa sana.
Oh yeah.
Yaani tukitupa tu papo itachukuliwa ile kidogo tu. Kwa hivyo kuepesha tu kamera watu wakaingia faster wakamtoa mzee.
Okay.
So mzee alifanya jasiri, by the way amefariki mzee, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Alifariki baada ya miezi mingapi?
Baada ya kufanya ile kazi kama miezi mitatu mbele. Yeah.
Si mipango ikawa imeharibika kwa sababu najua
Ya mikubwa kwa sababu ile kazi tulikuwa tunataka iwe endelevu.
unavyoiona ile ina background inarudi nyuma ile.
Tunarudi nyuma kuangalia kwa nini mimi nawakimbiza wale.
Yeah, mlipofikia pale. Kwa hiyo hizo za shots za huko sasa yeye hatakuwepo.
Zipo.
Zipo.
Sasa anazoendelea. Unajua sometimes sisi tunapokuwa tunashoot mbele nyuma.
Yeah.
Sasa kuna zingine tumeshoot mbele, tunasema tutashoot nyuma ili ije ilete maana mbele. Sasa kuna zingine tumeshoot mbele afu nyuma mzee yupo hatujazishoot, so zile za mbele hazina umuhimu tena.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tumeyumba kidogo.
Mtabadilisha au mtafanya?
Unajua uzuri wa series, ingekuwa movie tungepata tabu.
Yeah, ingekuwa shughuli.
Kwenye series hakuna kinachoshindikana.
Oh yeah.
Ndio maana tukija kuangalia kwenye Jua Kali, Naila ambaye ndo Menina baada ya kufiwa na mume wake, wamemleta Menina, wamemleta Naila mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye series hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Okay.
Inakuwa ngumu sana kwenye main character. Unajua?
Pale pale shughuli.
Pale.
Iliwahi kutokea kwenye series inaitwa Spartacus.
Umeona episode ya
Ile jamaa alikufa yule jamaa kabisa in real life. Wakabadilisha, lakini jamaa alifit, lakini ilikuwa ngumu sana.
ngumu sana.
Yeah, lakini kwa sababu ni series ndio maana iliwezekana.
Hata kuna movie moja inaitwa Army of the Dead. Jamaa akufa, sema unajua wenzetu nje kesi za unyanyasaji wa kingono ni kubwa.
Yeah. Ah, oh yeah.
Kama umeangalia hiyo Army of the Dead yupo hadi Batista, kuna demu ule ni pilot wa helicopter.
Okay.
Yule demu wamefanya CGI. Sio yeye, ni ile sehemu yake alicheza jamaa.
Oh. Okay.
Kwa wale wazungu kabla kutoa movie baada ya kujua huyu amepewa kesi 1 2 3 wakasema movie yetu ita flop, huyu jamaa ana kesi yake.
Hii sio yeah.
Kwa hiyo ikabidi wachange vipi? Wakapiga CGI. Kwa yule demu alicheza kama pilot mule kacheza sisi scene 3. Lakini sehemu nyingi ilikuwa ni jamaa, lakini kwa hakunaga kinachoshindikana kwenye, yeah, kunaga kinachoshindikana.
Oh yeah. Okay. So hizi Bantu, by the way, kuna zingine ambao umeweka YouTube.
Yeah.
Wengine wanahofia sana kutengeneza short films ama hata series na kuziweka YouTube. Wewe kwa nini ume take your risk?
Mimi ni kwa sababu nataka kazi zetu ziwafikie watu kwa haraka sana.
Okay.
Yeah, unajua sometimes tunafanya sana kazi, si kila mmoja ana muda wa kuangalia TV, unaelewa? Na si kila mmoja anaweza akaingia kwenye application.
Yeah.
Sasa mwingine YouTube, unajua application mtu anaona kujiunga kufanya nini, mwingine YouTube ipo pale.
Easy. YouTube ni tayari unaanza. Easy sana. Yeah.
So nataka kukamata watu sehemu zote.
Ah.
Nataka nimpate mtu kwenye TV, nimpate mtu ambaye anaweza kutumia YouTube, nimpate mtu ambaye anaweza kutumia application, yani everywhere. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hiyo risk ya kuweka kazi zangu YouTube ili tu ziweze kuwafikia watu kirahisi. Lakini pia YouTube si unajua ina pay sasa hivi yako.
Yeah.
Pia kule nimeweka kazi, baadaye ziniingizie hela, japo YouTube channel yangu bado mpya.
Okay. Oh yeah.
Ya, kwa napambana nayo ikue ili baadaye baada labda miezi kadhaa.
Okay. Ianze. Yeah, ni sisi ambao tunaijua YouTube najua ni uamuzi sahihi.
Yeah.
Kuna Obambo, hii ni filamu inakuja. So far ni trailer.
Yeah.
Nimependa sana trailer yake tu, inanivutia kutaka kuiona movie. Thriller fulani hivi, na wewe umeigiza kama ni mzimu yule au ni nani?
Yeah, ule ni mzimu.
Ehe, na unaitesa sana ile familia. So tafadhali nenda kwenye YouTube channel yake inaitwa Jitu la Msituni Film.
Jitu la Msituni Film.
Hilo jina la kampuni yako.
Yeah.
So utaiona pale, lakini pia kwenye account yake ya Instagram tazama hiyo trailer ya movie inayokuja ambayo kiukweli utaipenda sana. Nimependa sana idea yake, na Nkwabi tulikuwa tunamzungumzia yumo vile vile ndani.
Yeah.
Yenyewe na yenyewe mtaiweka YouTube.
Ile nitaiweka baadaye.
Hiyo itakuwa ni release ya kawaida.
Nataka nifanyie premiere.
Oh.
Kwa hiyo YouTube itaenda baadaye. Unajua, si unajua kwenye movie tuna masoko aina tatu. Tuna hiyo soko la Premiere, tuna soko la application, alafu ndo tuna soko la mwisho ndo kwenye CD, YouTube huko utajua mwenyewe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nataka jaribu kufanya hivyo, nifanye hiyo Premiere, niizindue, alafu baadaye niweke kwenye application. Baadaye nikisha nini ndo nitaiweka YouTube.
Ah.
Yeah.
Lini? Yeah.
Mwezi wa 10 Oktoba.
Aha. Na director ndio yule yule ambaye amedirect Bantu.
Bantu ya
Ni mtu ambaye unaitwa nani?
Fred Feruzi.
Nimependa sana kilichopo kwenye Obambo. Naamini kabisa itafanya vizuri.
Yeah.
Ni mtu ambaye inaonekana mna chemistry.
Yeah, ni unajua Fred Feruzi ni ndo ambao wanaimiliki Kwetu Studio.
Ah.
Sasa wale walikuwa walibase sana kwenye music, unajua.
Yeah.
So akaja sasa hivi anajaribu kurudi kwenye movie, anajaribu kufanya kwa sababu kwa mujibu wake anasema aliona kwenye movie sasa hivi kuna vitu fulani vinafeli, upigaji wa picha wa nini, kwa akajaribu kuja kufanya.
Okay.
Kwa ndo amefanya fanya nyingi, lakini zilizoanza kuonekana ndo hiyo Bantu, nikafanya naye Obambo, umeona?
Yeah.
Tulikutana kwenye, sio kwenye kazi moja mbili tatu. Yeah.
Yeah. Nimeona ufundi editing ya mzimu unavyoibuka na ku flash fulani hivi. So naona kabisa kwamba kuna mapinduzi yanakuja, au sio?
Yeah.
Well, kabla tujaenda break, by the way, Peponi niliongea na Ernest hapa.
Ndio.
Mle ndani umeigiza kama main character, alafu yeye ni kama villain kwa maana ya adui, au sio?
Yeah. Ndio.
Ni filamu ya muda mrefu sana, yani tulivyokuwa tunaona inashutiwa muda mrefu mpaka sasa hivi haijatoka. Haujaichoka
Sijachoka.
kwamba hii kitu imechukua muda mrefu sana, yani kama umesha zira sasa, umegaidi?
Unajua kwenye kila kitu, hata kwenye utafutaji kuna kukata tamaa, lakini baadaye unajipa matumaini.
Okay. Oh yeah.
Ya, kuna kipindi unazila na unasahau kama kitu kinaitwa Peponi, unajua? Lakini baadaye unakuta katika kupitia picha zako unaiona picha ambayo kwa inakukumbusha, alafu inakufanya uone, ile project mbona kubwa sana, alafu ilikuwa ya kunipeleka mjini.
Yeah.
Kwa hiyo inarudi tena, unaanza tena kutamani kuiombea ifanye nini itoke.
Itoke.
Yeah.
Okay.
Tulikuwa tunaombea sana itoke trailer, by the way imetoka. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi tunaombea sasa aiachie watu waione, maana imekaa sana tangia 2019 mpaka leo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mle tutegemee nini? Tutegemee unaitwa nani by the way mle ndani?
Mule naitwa Paul.
Paul.
Paulo.
Okay. Tutegemee character aina gani mle ndani?
Mule watu wategemee karakta ya mtafutaji.
Ah.
Yani mtu ambaye anaanza from the scratch mpaka ajue, kwa sababu mule na struggle sana kuweza kufikia malengo. Unajua una maisha magumu, mwanamke yule naye anakukimbiza. Unajua ukishakuwa, yani unajua wanaume ukiwa na life gumu, alafu ukiwa na mwanamke anataka maisha mazuri. Imagine.
Yes.
Yaani unakaa sehemu ya chumba kimoja maybe unalipa 50,000. Mwanamke anakukimbiza, anataka gari, anataka mkae nyumba nzima kubwa, labda hata kwa mwezi ni milioni 2, vyovyote vile. So ni jamaa ambaye akili yake muda wote ina struggle kutafuta. Kwa hiyo nahisi itawagusa sana watafutaji.
Okay. Yeah.
Yeah, watafutaji.
Can't wait kuiona Peponi. Of course unaiona pia hapa trailer, umeshaiona trailer kwenye episode hii pia, lakini kwenye show ya Ernest ama episode ya Ernest, Napoleon alielezea kwa kina pia. So tunapata break fupi, tukirejea nataka tumfahamu Isarito vizuri na amefikafikaje hapa. So we'll be back.